Ametoa pesa karibu milioni 22. Sasa tunajenga soko hapo temporary ambayo itawasaidia wakati tunajenga hii soko. Tunaelewana jameni? Na tunafanya hivi kwa sababu tulikubaliana wera ni wera. Hata hii kuuza mboga ni biashara, si ndio? So ndio tumesema tunaweka hapa pesa ya kujenga hii soko. Na vile vile nimeambiwa na huyu muungwana anaitwa Mukunji, huyu mtu wa kujituma, sawa, ya kwamba ile soko ya Kithimo pale gavana wetu amekubali kumaliza hiyo soko, na hiyo soko akimaliza nitasaidia yeye kumaliza zile soko ingine. Tuko na soko ingine ine ambayo tunataka tuikamilishe, ndio soko ipatikane, wananchi wapate mahali pazuri ya kuendesha biashara yao. Tumekubaliana? Nimekuja hapa kutia sahihi kusema tunaanza kujenga hii soko inside 1 year. Tunataka hiyo soko imekamilika. Waziri yuko hapa ambaye anahusika ya housing. Bwana Waziri, Bwana Njeru na PS wako Bwana Hinga, mpange mambo ya soko. Hawa wananchi wanataka kurudi pale waendelee na biashara yao. Katika hiyo soko tunaweka cold rooms ili wakati mazao yenu ile inakuja hapa inaoza. Sasa tunataka kutengeneza cold room mahali mtaweka mazao yenu ili isioze. Hata ikikaa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, tuko na cold room mahali wananchi wasipate hasara. Ile mali umenunua inakaa sokoni siku mbili inaharibika, unaenda hasara. Si ni kweli? So tunaweka pale cold rooms kule chini ambaye mtatumia, na tumesema tunajenga hizo cold rooms, na huyu gavana wetu amekubali ataweka ile cold room facility ndio tuhakikisha kwamba watu wa Embu wanasonga mbele. Tumekubaliana? Leo vile vile nimekuja hapa kwa mambo ya MSMEs na nitarudi hapa Alhamisi ijayo. Si tulikubaliana tunakuja mambo ya madaraka hapa Embu? Nimekuja hapa, unajua Waswahili wanasema ahadi ni deni, na dawa ya deni ni kufanya nini? Niliwaambia hapa stadium yenu imekaa kidogo reja reja, na nilisema tutatengeneza. Si mnaona kuna kazi kameendelea hapo. Sasa hiyo tutakuja tufanye pale Madaraka, lakini bado mimi niko na deni yenu ya stadium pale Njukiri. Tutajenga stadium ya kisasa na nitarudi hapa in the next 2-3 months, nitakuja kuianzisha tujenge, ndio tupate nafasi ya vijana wa Embu katika mambo ya riadha, katika mambo ya kandanda, katika mambo ya michezo, wapate nafasi. Tuone vijana wa Embu wakiwa na ushujaa wao, talanta zao, ili tuchangie katika kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Mimi nikitoka hapa naenda kufanya awamu ya kwanza ya mambo ya low cost housing. Mumesikia tuko na mpango ya kujenga manyumba. Watu wengine wananiuliza hii manyumba unataka kujenga ya nini? Mimi nataka niwajibu. Hii manyumba, na wengine wananiambia hii manyumba unaharakisha, unaharakisha kwa sababu gani? Mimi naharakisha manyumba kwa sababu vijana wa Embu wako wengi hawana kazi. Mimi nataka niwaulize, kutafutia hawa kazi vijana ni kazi ya kungoja ama ni kazi ya haraka? Tukue na haraka ama tuendelee na kama mzee Kobe? Tufanye haraka haraka. Hii manyumba tunajenga hapa Embu tunajenga nyumba 5,000 kwa mapenzi ya Mungu. Tunaanza hapa na nyumba 100 naenda kuanzisha saa hizi. Sawa sawa. Na huyu gavana wenu ametupatia ardhi mahali tutajenga hizo manyumba. Na hatuendi kujenga nyumba mbali, tunajenga karibu na mji ili hata mwananchi wa kawaida, na hiyo nyumba itakuwa affordable housing. Wewe na 5,000 yako mahali unalipa rent, sasa utaweza kuja kulipa mortgage. Baada ya miaka 20 nyumba inakuwa yako, badala ya kulipa rent miaka yote. Tunaelewana? Hiyo kazi, hiyo nyumba 5,000 tutapanga, tutakuwa na ajira ya vijana 20,000 hapa Embu Town.
Nyinyi mnataka vijana wapate ajira ama mnataka watangatange jameni kwa mabarabara na kwa vijiji? Si mnataka vijana wetu wapate ajira ama mnasemaje? Ndio lazima nimesema we must have a plan. It must be deliberate. It must be intentional on how we are going to create job opportunities for the young people of our nation. Tunaelewana? Na tumesema sisi wengine ambao tuko na kazi, nyinyi ndio mnatulipa kwa sababu ya ushuru wenu. Si ni kweli? Nyinyi ndio mnalipa mshahara ya rais, mnalipa mshahara ya governor, mnalipa mshahara ya walimu, mnalipa mshahara ya madaktari. Sasa sisi tutarudisha mkono, tutatoa 3% ya pesa yetu, ndio hata nyinyi watoto wenu wapate kazi vile sisi tuko na kazi. Iko makosa watoto wenu wakipata kazi? Iko makosa watoto wenu wakipata kazi? Mimi nasikia viongozi wengine wanasema ati sio kazi yao kutafutia watoto wa Wakenya wengine ajira. Wewe ni mtu wa aina gani? Hawa watu ambao wanalipa mshahara yako, wewe unasema utaki kutoa kiasi kidogo ndio watoto wao pia wapate ajira kama wewe. Sio ni utapeli? Sijui kama naelewana. Huyu mzee anasema ni kujipenda. Nakubali na wewe, hiyo watu wanajipenda sana. Sijui kama tumekubaliana. Mimi nauliza, turudishe mkono ama tusirudishe mkono? Si kila mtu arudishe mkono. Mwananchi pia apate nyumba kwa bei nafuu, na vile vile katika kujenga hiyo nyumba, mwananchi wa kawaida mtoto wake apate nafasi ya ajira, ndio pia ajisimamie, ndio pia achunge familia yake, kwa sababu tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana kazi, na ni jukumu letu tuwapangie ile mpango itawapatia ajira. Na ndio tumepanga mambo ya value addition, tumepanga mambo ya agro processing, tumekubaliana mambo ya ICT. Na mimi nataka niwatangazie hapa, mumeona pale kibao tumeweka kusema kuanzia leo hapa katika soko yenu hii mtakuwa na mtandao ambayo hamtalipa pesa. Sasa hamutakuwa na haja ya kuwa na bundles ile ya kununuliwa. Ati unaongea na mtu unamwambia nitumie nyanya, nitumie ni, alafu simu inakatika. Si ndio? Kabla hujamaliza kufanya transaction ya biashara. Sasa kuanzia leo hapa mko na wifi ambayo ni free. Wewe upange biashara yako bila kujali mambo ya credit kwa simu yako. Wewe upange biashara yako bila kujali kama iko bundles ama hakuna bundles. Nyinyi mnanielewa? Wewe bwana Owalo, ni hivyo ama sivyo? Wapi Owalo hapa? Iko namna hiyo? Wataanza kutumia hiyo wifi siku gani? Leo. Wataanza leo. Wataanza leo. Inafanya saa hii? Inafanya. Haya, tafuteni simu. Wapi nani yako na simu? Lazima wapange wewe sema. Haya, inaitwa GOK, Government of Kenya Connect. Sawa sawa. Yule mtu ambaye GOK, GOK Connect. Wangapi wamepata GOK Connect? Nione kama wamekuwa connected. Kuna mtu amekuwa connected hapo, kuna mwingine amekuwa connected pale. Sasa wewe ujipange. Sijui kama naelewana. Lakini hiyo simu ni ya kufanyia biashara. Usianze sasa kupiga simu kusema oh, nipatie date, sijui nataka, oh, hapana. Ama ni namna gani? Sijui kama naelewana. Date si mbaya, lakini anza na biashara kwanza. Tumekubaliana watu wa Embu? Sasa hapa sio kuharibu biashara ya wengine, lakini hapa tunaweka wifi hapa, tunaweka hi-fi pale, wifi pale kwa stage, yeah, pale kwa stage, makanga, matatu, nini, waendelee pia na biashara yao. Tunaweka wifi kule kwa university na tunaweka wifi sehemu 25,000 Kenya, ndio Wakenya waweze kuendesha biashara, Wakenya waweze kufanya kazi na Wakenya waweze kuwa na communication ambayo itawasaidia kuendesha mambo yao. Tumekubaliana? Mtatumia hiyo wifi ama nyinyi mmekaa namna gani? Mko chonjo? Mko chonjo?
Muko steady namna hiyo? Naona mko chonjo sana. Hai, asalala. Alafu tumekubaliana, si tunaelewana? Tumekubaliana vile vile nikikuja hapa Thursday, kwa wale wafanyabiashara mjipange. Tunakuja kuanzisha awamu ya pili ya mambo ya Hustler Fund. Haitakuwa shilingi sasa ile 500, 1000, 2000. Sasa tunakuja kuanzisha stage 2 ambaye utapata kuanzia 20,000 mpaka shilingi 200,000. Lakini ni pesa, sikizeni. Lakini ni pesa, sio pesa mnachukua na kuhama, ni pesa unachukua na kulipa. Hala. Unajua kuna watu wengine hapa wamehama na pesa ya Hustler Fund. Mimi nikiona watu wengine hapa hawataki kuniangalia na macho vizuri kwa sababu wako na deni yangu nyinyi. Tutakutana hapo mbele. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Ati jamaa mwingine alikuwa anasema, wacha tuende na hii ya Ruto bwana, tulimpigia kura. Hapana. Sijui kama tunaelewana. Tunataka kila mtu apate nafasi ya kufanya biashara. Na wewe ukipata senti ambayo unalipishwa interest rate ya 8% per year, wewe utumie hiyo nafasi kujiendeleza na kusukuma mambo yako mbele. Tumekubaliana? So Thursday nikifika hapa tutaanza stage 2 ambayo vikundi, wewe ukiwa kwa kikundi yako ya watu 10, wewe ukiwa kwa kikundi yako ya watu 20, sasa tutawapatia pesa ili muweze kufanya biashara yenu, na itafanyika ile inaitwa group guarantee. Hakuna logbook, hakuna title deed, hakuna security. Security ni group yako, vile muko pamoja pale. Tumeelewana watu wa Embu? Na mimi nataka niwashukuru watu wa Embu kwa sababu hapa Embu tayari mumekopa milioni 500 kwa Hustler Fund. Nyinyi watu mko mbele mbaya sana. Na mumelipa 70% ya watu wa Embu wamelipa hiyo Hustler Fund. Mimi nawaambia pongezi. Wale 30% mimi niko na nyinyi. Unaelewa? Wewe wacha, wewe wacha. Ati ule jamaa ananiambia ati oh, unajua ile 500 sijalipa ati kwa sababu SIM card ilipotea. Si SIM card unaenda kununua ingine. Kwani SIM card inapotea na pesa? Anyway, so tutapangana namna hiyo. Tuko pamoja jameni, watu wa Embu. Leo vile vile tunaenda pale, unajua kuna nyumba tulikamilisha kujenga. Sasa tunataka kupeane, wale wako na uwezo wanunue. Lakini ile tunajenga hapa, tunataka tujenge iwe low cost housing. Hapa Shauri, mahali iko slum hapo. Pia watu wa Shauri niko na habari yenu. Hata kama mnaishi mahali ambapo sio pazuri, sisi tutakuja kuwapanga ili tuwajengee nyumba ya kisasa pale Ushauri. Hata kama unalipa shilingi 2,000 ama 3,000 rent pale, tutakuja tukujengee nyumba ya kisasa, sio nyumba ya mabati, sio nyumba ya matope, nyumba ya ghorofa ambayo itakuwa na choo ndani, itakuwa na maji, itakuwa na jiko, itakuwa na mahali ya kuishi, na tutakulipiza hiyo shilingi 3,000 kila mwezi, na baada ya miaka nyumba itakuwa yako. So mjipange nyinyi watu wa Shauri. Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana na Karinda hapa na county government ya unajua huyu Karinda ni mtu yangu. Si mnajua huyu Karinda sasa ati ndio chairman ya chama ya UDA Kenya mzima. Hey, hey, hey. Hey, na nyinyi watu wa Embu mmejipanga. Ati sasa gavana wenu ndio chairman wa UDA Kenya mzima. Eh? Kweli mi naona ile Riggy G anasemanga mko na shares. Mi naona mko na shares kweli. Sawa. So huyu chairman wetu wa UDA Kenya mzima tumekubaliana na yeye ya kwamba county government itatoa milioni 250, National government tutatoa 250, na leo gazeti ya leo tumetangaza ile kandarasi ya kujenga County Aggregation and Industrial Park ya Embu County. Leo tumetangaza na tutajenga pale Machang'a. Tunaelewana? Na tumekubaliana ya kwamba pale tutakuwa na cold rooms kama zile tutakuwa nazo hapa. Tutakuwa na mahali ya agro processing, tutakuwa na mahali ya value addition, na tutahakikisha kwamba wakulima na mazao yao, wale mabrokers na makateli ambao wanawasumbua, sasa tuko na dawa yao. Tutawaambia wacheni kusumbua wakulima, kama unataka kununua tukutane pale kwa aggregation park ndio tukubaliane bei. Ama namna gani? Unajua wamezoea, wanaenda kwa mkulima, wanamuongelesha Kiswahili, wanaongeza Kiingereza, mkulima anachanganyikiwa, wanachukua mali yao. Lakini sasa tutawaambia Kiingereza na Kiswahili, tukutane pale kwa nini? Ama namna gani? Na wakitaka tuongee Kiembu pia tutaongea na hawa. Na wakitaka tuongee Kimbere tutakuwa huko. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tumekubaliana jameni? So watu wa Embu, watu wa hapa, mimi nataka niwaambie asante. Tuko na gavana wetu Karinda hapa, mpigeni makofi jameni. Tuko hapa na ndugu yetu anaitwa Mundigi. Yaani mimi nataka niwapatie habari watu wa Embu. Mnajua yule Mundigi sasa siku hizi ni senator. Ule mlikuwa mnasema heri Mundigi. Si ndio? Mumemuona? Haya, hapa tuko na Mugonje, mtu ya kujituma, Bwana Gitonga. Huyu ni mtu wa bidii sana. Sawa sawa. Hapa tuko na Ruku, mbunge wetu wa kutoka hapa chini Mbeere North. Si namna hiyo? Haya. Tuko na Swale ule wetu. Yaani nyinyi, huyu Swale hapa, simama hapo kwa gari yangu. Very good, huyo Swale. Yaani nyinyi watu wa Embu, siku ile mlisema Swale atakuwa MCA. Kwani mlikuwa serious? Huyu jamaa sasa ni MCA wetu. Si namna hiyo? Haya, tuko na muungwana anaitwa Mushangi, mtu ya Karemba. Huyu mtu ananisumbua sana, ananiambia kuna barabara ya Rukuriri huko. Na mimi nimeweka pesa kidogo nitakuja kuanzisha. Wewe wacha kusumbua mimi bwana. Huyu naye hanipatii amani. Kila siku simu. Nikiwacha simu analeta SMS. Nikiwacha SMS anaenda WhatsApp. Sijui kama tunaelewana. Na tuko na mama wetu wa county. Huyu mama wetu Double N, mpigeni makofi. Asante sana mama wetu, na tutapangana na yeye. Asante sana. Ni mama wa bidii. Na tuko na ndugu yetu Muriuki. Mahali tunaenda kujenga hiyo aggregation iko kwake kule Machang'a. Huyu mjumbe wetu wa Mbeere South. Tumekubaliana? Na nyinyi mnajua kugawa viti kweli. Hey, mnagawa kugawa. Kila mtu anapata kitu. Si ndio? Kwa sababu ya kujipanga, eh? Ule jamaa anasema tunajua kujipanga. Na mimi niliwaambia, hata mimi niliwaambia mkinipanga kidogo, yule mzee wa kitendawili nitampeleka nyumbani asubuhi. Na msimuliona nilimtembeza asubuhi. So alafu tuko na deputy governor wetu anaitwa Bwana Mugo. Mpigeni makofi Mugo. Deputy governor wetu. Tuko na ndugu yetu Muchiri Nyaga ambaye alikuwa mjumbe wenu. Sasa tumempatia kazi, yeye ni CAS wetu kwa serikali kule mbele. Lakini sasa mimi nataka niulize nyinyi. Si mnajua hata mimi niko na mtu ya kunisaidia hii kibarua? Mnajua tuko na mjamaa anaitwa Riggy G.
Huyu mtu asongeshe gari hapa kidogo. Songesha gari kidogo. Haya, huyu muungwana anaitwa Riggy G.
Aya,
Mtu ya kusema ukweli, si namna hiyo? Unataka kusikia sauti ya Riggy G? Wapi nduru ya Riggy G basi?
aya, andũ a Embu mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia ciana nĩ Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ a Embu nĩ mwakena nĩ kuona njamba yanyu ĩno ĩtagwo Ruto, nĩ inyuĩ mwamĩthurire kũringĩrĩrio kana kwĩyendera, kũringĩrĩrio kana kwĩyendera. Ithe ndagĩũka gũcokia guoko tondũ nĩ mwamwĩkire wega, oka gũtwakĩra thoko na gũtwakĩra manyũmba, tondũ wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Na nĩkĩo oka gũkũ tondũ andũ a Embu nĩ amwendete, na nĩkĩo aramwakĩire stadium, na mũthenya wa kana agoka gũkũ arĩ wothe. Nĩ mũkamwamũkĩra, nĩ mũkamwamũkĩra. Andũ a Embu handũ hakwa na njamba ĩno ndĩmũcokerie ngatho, nĩ mwatwĩkire wega, na reke twarie ũhoro wa ma, tũtiarĩ handũ hega, tani ndarĩ handũ haceke, nĩ mwatwĩkire wega. Andũ a Embu kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Watu wa Embu nyinyi ni waungwana, na Rais William Ruto, hao watu wa Embu wanakupenda na wewe pia unawapenda. Umewajengea stadium ya kimataifa, umekuja kujengea kina mama soko, na mimi najua hii ni chanzo peke yake. Kiambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ katiguo. Sasa tumetembea pale kwa maternity, Karinda huyu amejenga na ni mzuri, lakini watoto iko chini kidogo. Wametuambia ni watoto 20 peke yake. Mimi naona haitoshi, inatakikana 50. Sasa rais, iko shida kidogo. Unajua wale serikali iliondoka ilikuwa ya walevi, walitupangia ile pombe yote mbaya na bangi ikaletwa hapa Embu na Kirinyaga, ya kwamba vijana wetu wanalala kwa mtaro, wakifika kwa kitanda kuliko walale juu wanalala chini. Siko namna hiyo. Sasa mimi rais ameniagiza nianze kupigana na hii pombe. Hii vijana walikuwa wanalala chini ya kitanda, ni watoe niwalalishe juu, maternity ijae, wafike watoto 50. Tumekubaliana na nimemwambia huyu Karinda, si Karinda yuko hapa, si mnampenda wewe Karinda? Hiyo maternity isipojaa, wewe ndio utaenda huko ujue vile utafanya. Nitaiguithania. Na mimi ningetaka pia nimwambie chama chetu cha UDA, rais wetu aliamua kwa sababu ya kura zenu na mapenzi yenu kwake na chama, huyu Karinda ndio chairman wa UDA na secretary general wake anaitwa Cleo Malala ambaye ameanza kufufua chama ikuwe na nguvu. Harambee! Harambee! Si UDA ndio chama yetu, tutaijenga ikuwe na nguvu chini ya Karinda na huyu Malala na huyu party leader wetu President William Ruto. Nionyeshe watu ya Embu, watu ya UDA, watu ya UDA. Nitwaiguithania muthenya wa kana nĩmũkamũkĩra njamba ĩno, nĩmũkaihũra kĩharo muonie andũ a Kenya atĩ andũ a Embu mũrĩ a William Ruto. Asanteni sana, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Haya, pale tuko na huyu ambaye ni Secretary General wetu anaitwa Cleophas Malala. Bwana huyo sasa wewe panga maneno, na umesikia wewe Karinda na mama county, msipopanga maneno mpaka mambo ifike huko, nyinyi ndio mtaenda kufanya hiyo kazi, si ndio? Basi asante sana, tunawapenda sana na tunawatakia baraka ya Mungu. God bless you. Thank you very much.
Karibu sana.
Asante sana Bwana Organizing Secretary. Naomba tusalimiane kwa hewa. Wiper! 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 Asanteni sana. Leo ni siku ya maombi.
Na mimi pia niko na maombi yangu ningependa kuomba, na naamini Mwenyezi Mungu ataitika maombi yetu. Your Excellency, our party leader, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Azimio principals, governors, members of parliament, MCAs, members of the clergy, members of NEC, our National Election Board, our supporters, all protocol observed. Hamjambo. Hamjambo tena. Thank you. I have three prayers. I want to start with the first one. Oh Almighty God, we pray for Mama Pauline Kalonzo, who is unwell, for God to give her back her health and strength. If she were here today, I am sure she would play a vital role to ensure we are all comfortable and happy. Let's all pray for her healing to get back on her feet so that she can serve her family and the nation. Amen. My second prayer is to the party leader and the party. As we pray today, remember to pray for our party leader and the party. May God give him patience, strength, and keep him safe to continue serving this party and the country as a whole. Let us all remember to pray for him always. Let's pray for our party and stay united and strong, as unity and strength keeps us together. My third prayer is to our party members and the country. I would like to